Tumshangilie, tumshangilie. Abanyabutembo, Abayinga, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, le numéro 20. Atafadhali tushushe bendera. À vous tous, chers militants, allez à vos bureaux pour accueillir et attendre vos leaders. Les retraités Antipanza.
Twende hivi waone mzee.
Chers militants, s'il vous plaît, kila militant aende chunga leader wake ku bureau ya parti. Twende s'il vous plaît, kila sasa unazungumza na nani sasa? Na nyie peke president alishasemea maministre wote. Elkankali Fatshi Béton numéro 20. Monde juste solidarité. Espace commun, la compétence.
Mzee, unaweza sogea? Uko unachezea muziki. Sogea.
Merci.
Mheshimiwa Mbusa Nyamwisi, kwa nini mumeita hao wananchi wote?
Tunaita wananchi wote sababu kanuni ya taifa inasema sasa ni uchaguzi. Tuna uchaguzi ambao unakuja tarehe 20 ya mwezi wa Disemba huu, ambao wagombea wa urais wako Tshisekedi Felix Antoine Tshilombo ni moja ya kati ya wale wagombea, na ni yeye ndiye tuna support na ndiyo rais ambao yuko. Tunaomba, tunatamani apate mandate ingine sababu tumeona mwenendo wake ni mzuri. Alikuwa na matatizo mengi sababu alikuwa ndani ya serikali ambao mnajua, lakini miaka miwili ambao amekuwa peke yake amejaribu kufanya programu fulani fulani kama hii ya kusema saka ransenge territoire, ni territoire zote za nchi. Anajaribu kufanya kitu kidogo kidogo ya inaonyesha kama tukimupa mandate ingine atafanya zaidi. Yeye mwenyewe amejitetea ya kutosha, ametia masomo iwe huru ya watoto wa chini wa primaire, anasema mwaka unakuja itakuwa hata secondaire, na anatupigania sana zaidi kwa usalama, sababu ndio janga kubwa hapa kwetu. Tatizo kubwa ni usalama. Usalama umeharibika sana. Majambazi wanatuingilia kutoka nje Rwanda na wengine kutoka Uganda, hawa wa ADF na wale wa M23 na wengine wa ndani wanachinja chinja watu, wanaiba mimea ya watu, wanaiba vitu huku Beni, mnasikia kila siku wanachinja watu. Tumeona yeye ni mtu atatusaidia kumaliza haya jambo yote. Lazima hiyo experience iendelee, ipate nguvu. Ndio kwa maana Kifaransa tunasema consolidons les acquis. Acquis iko ambao sur ces acquis tunaweza kujenga zaidi. Ndipo kwa maana tumeomba watu waje wampokee vizuri, na tunashukuru sana, sio peke yangu, wengine wote ndugu zangu ndani ya serikali kama waministri kwa watoto ine ya hapa tuko ndani, na wengine wanabunge wengi, mmeona wote wameita kusema tuchague huyu mtu. Tunawaambia kweli anastahili kutusimamia miaka 5 inakuja. Na mimi mwenyewe ni mgombea kwa ubunge ama parlement ku election legislative hapa ndani ya mji wa Butembo.
Nina
Namba yangu ni 106. Niko pia tena mgombea ku provincial ndani ya mtaa wa Lubero hapa, na hapo lazima namba yangu pia ni 313.
Mheshimiwa, siri yako ikoje kuona watu wamekuja wengi tofauti nafasi zingine zote?
Ndio naomba
Rais alisema yeye mwenyewe amesema Butembo imekubali wito wako.
unaona bi nasogea.
Mimi sio mshangao kwangu, najua kama itakuwa vile, sababu najua watu hapa Butembo ni watu wanajua dabo kwanza kujifanyia kazi, kujitegemea wao wenyewe, na wanajua wakipata mtu muongozi wa serikali ambao wanawasaidia kutia miradi mizuri na mikakati ambayo unastahili, wataendelea zaidi.
Mimi nilikuwa hapa kama kiongozi, najua machache tulifanya ilisaidia watu wengi. Niliona hata mpaka leo wamama wangali wananishukuru wale wadogo wadogo, sababu nilifanya programu fulani fulani kidogo kidogo, hata kama ilikuwa wakati gumu sana, lakini huyu kama rais lazima itakuwa tena zaidi. Mimi naamini salamu itakaporudi na programu za serikali ambao zinazingatia manufaa ya wananchi, hapa Butembo itakuwa kati ya miji mikubwa ndani ya hii nchi, hata ndani ya Afrika. Hiyo naamini na natumika. Kwa hiyo naomba watu wasijidanganye kufuata njia lingine.
Na wakazi wa Lubero?
Lubero si Butembo ndio kapitali ya sisi wote watu ya Grand Nord. Tena kuna Lubero na Butembo na Beni, si yote ni moja bwana.
Ndio kuna wanakufata Kirumba, Kanyabayonga.
Na mimi naenda kwanza huko sababu niko mgombea huko kwa ubunge ya serikali ya province ya jimbo letu la Nord Kivu.
Bwana Antipas Mbusa Nyamwisi, tuna
Hapana, mtafanya
Ah, papa, acha makambo yako wewe.
kupingana bila kupigana, sio kupigana, ni kupingana. Yule atakayoshinda ni vizuri, na mimi nikikaa hapa kama mkulima nafanya kazi yangu nitafaidika, hata kama sio ministre au mwanabunge. Na wale ambao ndugu, si amejenga hoteli mzuri sana hapa, alikuwa mwanabunge, alikuwa ministre wapi? Wawache hiyo vitendo, ni vibaya sana. Lazima tuwe watu gisi, mnajua hata rais aliniambia watu wanatuheshimu sana ndani ya Kongo hii. Sisi watu wa hapa lazima tuwe mfano. Kufanya vitendo vya ujinga vya kuturudisha nyuma ni vibaya sana. Hata ukipata ubunge ya miaka 5 haitakufungulia njia ya mbingu. Mimi nilikuwa minister miaka mingi, mbona narudi hapa? Nini nimebadilika? Si niko mtu tu kama watu wengine. Na sijakuwa mtajiri, labda wengine watafuta mali. Ukienda kule kutafuta mali utakuwa mwizi na utakuwa shida kwa serikali. Leadership ni responsibility, ni kutokulala wakati wengine wanalala, ni kutenda mazuri ili watu, mipango mizuri ili watu waishi vizuri, watu wengi zaidi, na ndiyo mipango ambao tuko ndani.
Monsieur Antipas Mbusa Nyamwisi, vous êtes avec.